Mtazamaji wa Habari Kwanza, stori kubwa ni kuelekea katika Kariakoo Derby, siku ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga itakayopigwa siku ya kesho majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu kama uwanja wa Lupaso. Nimekwisha kutajia kikosi cha Simba ambacho huenda kitakwenda kukabiliana na vijana wa Mohamed Nasreddine Nabi siku ya kesho. Jukumu langu sasa ni kupatia starting 11 ama lineup ya kikosi cha Yanga. Kama nilivyokuambia katika kikosi cha Simba, kikosi hichi sio kikosi maalum, lakini kutokana na performance ya wachezaji hawa kwenye mazoezi na uzoefu wao katika mechi za Kariakoo Derby, huenda wakapewa namba na Mohamed Nasreddine Nabi kuiwakilisha klabu ya wananchi siku ya kesho. Golini ataanza Djigui Diarra, kipa ambaye aliongoza kwa clean sheet katika msimu uliopita. Nambari 2 atacheza Juma Shaban, huku namba 3 akicheza Kibwana Shomari, huku namba yake ikiwa na uwezekano wa kuwa replaced na Joyce Lomalisa. Nambari 4 atacheza Yannick Bangala, huku namba 5 akicheza Dickson Job. Namba 6 anaweza akacheza Dr. Khalid Aucho. Nambari 7, kama tunavyojua klabu ya Dar es Salaam Young Africans inakabiliwa na baadhi ya changamoto za eneo la winga, namaanisha namba 7 pamoja na namba 11. Hivyo siku ya kesho ana uwezekano mkubwa kuanza BM3 Bernard Morrison. Namba 8 anaweza kaanza Bigrimana ama Abubakar Salum Sure Boy, mchezaji ambaye amewahi kucheza na klabu ya Simba mara nyingi mno akiwa Azam na akiwa Yanga pia. Huku namba 9 ana uwezekano mkubwa wa kuanza striker aliongoza kwa magoli msimu uliopita kwa klabu ya Yanga, Fiston Kalala Mayele. Namba 10 anaweza akaanza mchezaji wa mwisho kabisa kuifunga klabu ya Simba kutokea Dar es Salaam Young Africans, Faisal Salum, mtoto wa Zanzibari huko. Namba 11 ana uwezekano mkubwa kuanza Stephane Aziz Ki, mchezaji kutokea katika klabu ya huko Ivory Coast, mchezaji ambaye amesajiliwa na mbwembwe nyingi mno. Huo ni utabiri wa kikosi changu, sio kikosi cha mili cha Mohamed Nasreddine Nabi. Kikosi kamili kitatoka siku ya leo kuelekea katika mechi hiyo ya Simba dhidi ya Yanga. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani na updates kuhusu mechi ya Simba na Yanga.